Haya guys, Omosi Jakababa 1 hour. Venye kulienda ndio kulienda. Na wewe kama unaona hiyo kitu inakuuma sana, ukiona Raila Amolo Odinga amekuwekea kidonda, tafuta hospitali yoyote uende utibiwe. Sisi Raila akisema left ni left. Sasa baba uko serikali, tuko serikali. Ona venye tumevaa. Ona Nuru Okanga. Ona mheshimiwa. Ona venye nimevaa. Tuko ndani na bado siku moja tu. Siku moja tu. So na tuko kwa pesa. Rigathi Gachagua alituambia vizuri, ameweka security kila mahali. Ati Raila alifanya handshake na Moi, akafanya na Kibaki, akafanya na Uhuru. Ati raundi mimi ndio deputy president ataingia. Oh, Raila akamwambia, oh, so unapinga uko kwa mlango kwa dirisha chwa. Sasa yako Gachagua uko kwa geta na ati wacha ningoje Raila. Kumbe anangoja Raila, Raila Amolo Odinga huko ndani. So kwa saa hii sisi ndio tuko kwa pesa. ODM ndio pesa. So Rigathi Gachagua chunga. Sasa hii auditing yenye Mbadi atafanya. Utatembea na gambu. Sikudanganyi. Unatembea na gambu. So sio Raila alitengenezewa opposition peke yake. Si mnasema Raila ni mzee. So mzee amewacha position, ameingia kwa serikali. Kama wewe ni kijana, anza mapema. Ningekuwa Stephen Kalonzo Musyoka saa hii, hata ni chance mzuri. Hiyo vitu zote Raila alikuwa anafanya, fanya. Na hakuna Azimio. Azimio siku yenye Raila Amolo Odinga aliibiwa, hapo ndo ulitupa Azimio. So saa hii tuko kwa serikali ndani ndani ndani, na kama unapinga hama Kenya. Asanteni sana.
Okay, nika hapa na mweshi anaitwa Makarena, nyoka ya chini, mzito, nyoka ndani.
Nyoka ndani. Ana muguna ana survive.
Na mimi nataka niambie warembo namna hii, Makarena amelia sana, matako inauma.
Inauma.
Hii matako inauma juu ya nini? Makarena hata kama anaenda na wheelchair, nyoka inasimama.
Hakuna, hakuna.
Nyoka iko, hakuna kitu iko bwana Makarena, hakuna.
Kuna.
Mimi naomba tafadhali warembo, kujeni mfanyie Makarena sasi ya matako.
Sasa
Matako yake ni uchungu. Juu wasichana na mkataa anakaa kwa baiskeli. Na huyu ni mdosi. Ona baiskeli ni 600,000. Anatembea na gari kwa mkono, simu 300.
Simu.
Amtaki mali ndio hii hapa. Mwisho nataka ni rai Raila Odinga. Makarena ndiye alikuwa chairman wa viwete Kenya mzima. Kenya mzima yeye ndiye alikuwa na control, wanaitwa aje kwa kizungu?
PWDs.
PWD.
People living with disability.
People living with the
We are learned.
So mimi naomba kwa sababu baba Raila Odinga, Makarena amekuwa na wewe na amekuwa na wewe opposition. Hiyo kiti ya walemavu pea Makarena.
Kenya mzima.
Kenya mzima yeye control ya watu. Ako na uwezo na ako na hiyo energy na alikuwa hapo. So mkipatiana viti, hiyo kiti ya kiwete mupee Makarena.
Ikuja kwangu.
Analia ana nyoka ya ndani.
Nyoka, nyoka ana inauma.
Matako inauma. At least hiyo kitu mkimpea matako haitauma. So guys, sisi kama watu wa Kenya wa kawaida tumefurahi, tuko na Makarena. Odha amesema matako inauma. Naomba msichana kutoka Nyanza yoyote ambaye anajua search akuja afanyie massage matako ya Makarena, afinye finye, abonde abonde abonde, irudi sawa.
Ai.
Thank you very much.
Leo hii tumerudi kwenu wa Kenya. Raila akisema ye, sisi sote tunalia.
Yeah.
Raila kama amesema serikali ni mzuri, serikali mwa. Ruto ni mzuri, Ruto mwa. Nyinyi mnasema Raila ameingia kwa serikali. Wewe kama hutaki kuingia kwa serikali, wewe wachana na Raila. Ako na wafuasi wake. Wewe mwenye unaona ni makosa Raila kuingia kwa serikali, hakuzaliwa awe kwa maandamano, hata wewe enda kwa maandamano. Raila akifanya maandamano anaharibu biashara zetu. Raila akiachana na maandamano anasaliti wa Kenya.
Amsaliti wake. Kwa nini?
Kwani mnataka Raila apigwe risasi ndio mfurahie?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana, Raila alipigania katiba ndio tunaongea hivi. Raila akapigania walemavu, anapewa viti zao, akapigania kina mama, na nyinyi endeni mpiganie hiyo Raila hakupigania. Sisi tuko kwa Ruto. Ruto ni mtu watu wa opposition.
Na, oh, na tumeng'ara, na tumeng'ara na bado.
Bye bye watu wa opposition. Na tumeng'ara.
Bado bado unaona bado pressure tumewekwa pressure.
Tumeng'ara, tumeng'ara. Kumbe serikali pesa ni tamu. Pesa ni tamu bwana.
Hata mimi raundi nilikuwa na 4 ya 400,000.
Ah, bwana naona Kindiki hapo mbele mimi. Nikiona Kindiki hapo mbele. Ah, Meru mimi nimefika bwana.
Na uambie Kindiki namtafuta saa hii.
Kindiki, unatafuta na kuna saa hii
Saa hii mambo ya opposition, mambo ya nini imeisha. Nataka nione Kindiki one on one.
nataka kupeleka one man one vote kwake.
Bas, thank you.
Asante.
Haya. Imeisha guys, tunawapea.
Oh.